Yapo mambo makubwa ambayo Baraza la Mitihani la Tanzania linafanya kila siku kuhakikisha kwamba uendeshaji wa mitihani pamoja na pimaji za kitaifa zinafanyika kwa ufanisi mkubwa. Moja ya jambo muhimu lililofanywa na Baraza la Mitihani la Tanzania kupitia wataalamu wake wa TEHAMA ni kuundwa kwa mifumo ya TEHAMA, mifumo ya kusajili wanafunzi wetu wa shule za msingi. Mfumo wa PReM uliundwa na Baraza la Mitihani Tanzania ambao umewezesha kwa miaka mitatu sasa kuwasajili wanafunzi wote wa shule za msingi kuanzia darasa la kwanza mpaka la saba. Wanafunzi hawa wanajulikana na wanapohama kutoka shule moja kwenda nyingine, halmashauri na halmashauri na hata mkoa na mkoa, wanahama kupitia mfumo ule wa PReM, yani mfumo wa usajili wa wanafunzi wetu wa shule za msingi. Mfumo huu umekuwa na faida kubwa sana. Kwanza, mfumo huu umewezesha kuanzisha kwa mfumo mwingine mpana wa kuweza kuwasajili wanafunzi katika mfumo wa sekondari ulioanzisha kwa jina la PReMS. Kwa kutumia mfumo huu wa usajili wa shule za msingi, kama mnavyofahamu wa Tanzania, mfumo huu wa shule za msingi ama wanafunzi wetu wa shule za msingi ndio wanaojiunga na sekondari. Kwa hiyo kupitia mfumo huu ambao uliwapa namba maalumu wanafunzi wote wa shule za msingi, kupitia namba yao maalumu hii, wanafunzi hao wanapojiunga na shule za sekondari wanachukuliwa na mfumo wa sekondari PReMS moja kwa moja kutoka kwenye kanzidata ya mfumo wa usajili wa shule za msingi. Kwa leo hii Tanzania, wanafunzi wetu wa shule za msingi na wanafunzi wetu wa shule za sekondari wanajulikana. Na hivyo wanafunzi hawa wanaweza wakahama kutoka shule moja kwenda shule nyingine, mkoa na mkoa, kwa urahisi kupitia mfumo. Yale mambo ya zamani ambayo mzazi anapohamisha mtoto analazimika kutoka mkoa na kutembea na karatasi kwenda anapitisha kwenye ofisi mbalimbali yamekomeshwa na kusitishwa. Lengo ni kumsaidia mzazi na mwanafunzi ili waweze kutumia mifumo hii vizuri na kuweza kuwa na urahisi katika uhamisho na katika usomaji wa mtoto mwenyewe. Lakini kupitia mifumo hii yetu ya shule za msingi pamoja na sekondari, tunao uwezo wa kupata taarifa za maendeleo ya wanafunzi katika ngazi mbalimbali wanapokuwa wanasoma. Na taarifa hizi zinatuwezesha kubaini mwenendo wa usomaji wa wanafunzi na kusaidia na walimu kuona namna au hatua za kuchukua katika kuhakikisha kwamba ufundishaji unaboreshwa katika ngazi mbalimbali za madarasa ya wanafunzi hawa wanaposoma. Lakini lipo jambo jingine ambalo limekuwa ni muhimu sana, limesaidia sekta ya elimu katika mifumo hii kuwa na takwimu sahihi za wanafunzi wa shule za msingi na takwimu sahihi za wanafunzi wa sekondari. Takwimu hizi sahihi zinawezesha sekta ya elimu kwa urahisi kabisa kuweza kupanga mipango yetu ya maendeleo ya muda mfupi na ya muda mrefu. Na mipango hii ya kielimu inapopangwa ndio inawezesha serikali kujua kipi kifanyike katika mustakabali wa kuboresha elimu katika taifa letu. Jambo hili limekuwa ni jambo la kujivunia, ni jambo la muhimu ambalo limeleta mapinduzi makubwa ya kitehama, lakini mapinduzi makubwa katika uendeshaji wa elimu katika taifa letu. Kwetu sisi Baraza la Mitihani la Tanzania, kupitia mifumo hii imeturahisishia kwa kiasi kikubwa sana kujua watahiniwa wetu wa mitihani mbalimbali na pimaji mbalimbali za kitaifa watakuwa wangapi kwa mwaka gani. Leo hii ukiniuliza watahiniwa wanaotarajiwa kufanya mitihani kwa mfano ya kitaifa mwaka huu, ninajua. Lakini hata ukiniuliza itakuwa vipi mwaka kesho au mwaka kesho kutwa kwa mitihani mbalimbali, ninawajua watahiniwa watakaokuja kufanya mitihani, wanaeleweka. Na hii inaliwezesha Baraza la Mitihani ya Tanzania kuwa na uwezo wa kupanga mipango ya kiweledi ya namna bora ya kuendesha pimaji na mitihani ya taifa katika taifa letu na kuandaa mipango hiyo mapema kabla hata mwaka husika wenyewe haujafikia. Na hii inatuwezesha hata tunapopanga mpango mkakati wa Baraza la Mitihani ya Tanzania katika uendeshaji wa shughuli za upimaji na mitihani ya taifa, tunakuwa na takwimu sahihi za kupanga mipango yetu. Lakini jambo hili vile vile limepunguza sana gharama za uendeshaji wa shughuli mbalimbali za kimitihani, ikiwa ni pamoja na usajili wa watahiniwa kwenye mitihani yetu. Zamani wakati wa usajili ililazimisha wataalamu wetu kupelekwa mikoani na katika shule mbalimbali. Maafisa elimu wa mikoa na halmashauri hangaika kuhakikisha kwamba wanasimamia usajili, pengine kuleta taarifa za usajili Baraza la Mitihani ya Tanzania. Mambo haya yameondoshwa kwa sababu watoto wanajulikana, wenye kufanya mitihani wanajulikana, na hivyo gharama za uendeshaji zimepunguzwa. Na kama mnavyofahamu, zamani ilikuwa ni lazima kuchapa kwa fomu za TSM9. Hizi fomu za TSM9 ni fomu za takwimu za wanafunzi wa shule za msingi. Zinaeleza Habari ya wanafunzi wenyewe, kila mwanafunzi alikuwa na fomu yake, anachapiwa fomu mbili. Mwanafunzi huyo atajulikana ni nani, mzazi wake ni nani, shule gani na yuko wapi, na pengine alama zake ni zipi, zimeandikwa katika ngazi mbalimbali ya madarasa yake aliyokuwa anasoma darasa la kwanza hadi la saba, zimeandikwa katika fomu ile. Na mtoto huyo anapochaguliwa kujiunga na sekondari, fomu ile ilikuwa ni lazima ichapwe na Baraza la Mitihani la Tanzania na kupelekwa nakala moja mkoani na nakala nyingine katika sekondari zetu nchini. Fomu zile zilitumia gharama kubwa, zilitumia zaidi ya bilioni 2. Leo hii fomu hizo zote zimewekwa kidijitali. Kwa hiyo wakati wanafunzi wetu wanahama kutoka shule za msingi kwenda sekondari, wanahama kidijitali na fomu zao kwenda kwenye shule hizo za sekondari katika mifumo hizi za sajili za wanafunzi wa shule ya msingi na sekondari. Maendeleo ni makubwa na Watanzania wataona makubwa zaidi. Hili lote linafanyika kwa sababu watendaji wa Baraza la Mitihani ya Tanzania wanafanya kazi nzuri, hususan watendaji wetu wa TEHAMA wamefanya kazi nzuri sana, maafisa TEHAMA hawa kufanya shughuli hizi za maboresho. Na mifumo hii ya baraza ambayo ni mingi, hii ni mojawapo tu, inaandaliwa na watumishi wa Baraza la Mitihani la Tanzania, watumishi wa serikali. Kwa hiyo mifumo hii inaandaliwa ndani ya baraza lenyewe. Ni jambo la kujivunia katika taifa letu kuleta mapinduzi haya makubwa, kwa na takwimu ambazo zinajulikana sio tu kitaifa, kimkoa. Kila mkoa unajua takwimu za wanafunzi wake katika halmashauri zake mbalimbali, kata zake mbalimbali, shule zake za mbalimbali. Kwa hata mikoa inaweza kupanga mipango yao ya maendeleo vizuri. Katika halmashauri vivyo hivyo, wanajua wanafunzi wao katika halmashauri zao, na kwamba wanaweza kujua wanafunzi hawa katika ngazi mbalimbali wako wangapi kwenye shule zao, wako wangapi kwenye kata zao. Halmashauri zinaweza zikapanga mipango ya maendeleo yao vizuri. Lakini katika kata, kila kata zinajua idadi ya wanafunzi wake, wanaweza kupanga mipango ya kata vizuri. Vivyo hivyo kama ilivyo katika shule zetu mbalimbali za msingi na sekondari, wanaweza wakapanga mipango yao ya maendeleo vizuri katika sekta ya elimu. Lakini takwimu hizi zimebainisha pia wanafunzi wenye mahitaji maalum. Kwa hiyo serikali na katika ngazi mbalimbali za utendaji, kuanzia ngazi ya msingi, halmashauri, mikoa na taifa, wanaweza kujua wanafunzi wenye mahitaji maalum, wasioona, wenye uono hafifu, wenye ulemavu wa viungo na kadhalika, wanaweza wakawapangia mipango ya maendeleo vizuri, kuona namna bora ya kutatua shughuli za kielimu.